Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ni namna gani unavyoweza kuingia kwenye nuru ya ulimwengu. Watu wengi hapa duniani huwa tunatembea gizani, hatupati majawabu kwenye maisha yetu na hatufanikiwi kabisa kwa sababu bado hatujatembea kwenye nuru ambayo Mungu mwenyewe alituagizia hapa duniani. Watu wengi huwa tuna mashaka tunapokuwa tunaabudu, tuna mashaka tunapokuwa tunamwadhimisha Mungu, tuna mashaka hatuamini amini kama kweli tunachokiomba tutakipata. Tunakuwa na mashaka hivi, tunasema hivi tunachokiabudu au tunapokuwa tukiabudu kweli tutapata majawabu. Tumefikia hatua tunakuwa na nia mbili, mawazo mawili, fikra mbili linapokuja swala la kuabudu. Lakini leo nataka nikupe uhakika 100%. Anza kutengeneza maisha yako, anza kutengeneza moyo wako, anza kutengeneza fikra zako. Unapokuwa unaabudu, ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa wasiwasi, ondoa kujiuliza maswali, hivi kweli nitajibiwa? Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 45 anakuambia hivi kwamba naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Nataka nikuulize hivi kwamba ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani umekaa gizani? Ni kwa namna gani unaota ndoto za ajabu? Ni kwa namna gani unaishi na unatembea maisha ya kimaskini? Ni kwa namna gani unashambuliwa na magonjwa ndani ya mwili wako? Ni kwa namna gani maisha yako yenyewe unakuta unaishi kwa mashaka hapa duniani? Lakini leo nataka uanze kujua na kuelewa ni nini ufanye, nini useme, nini uongee mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji nuru. Yesu Kristo, nahitaji mwanga wa maisha yangu. Yesu Kristo, nataka na mimi niangaziwe, nataka nitoke gizani. Ukimwambia kwa kumaanisha kutoka ndani, ukasimamia hili neno kutoka Yohana 12 mstari wa 16, na mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Mungu mwenyewe ameweka wazi akasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mimi leo naona ukitoka gizani, kwenye biashara ukitoka gizani, kwenye kazi ukitoka gizani, kwenye maisha ukitoka gizani. Inawezekana ulikuwa na matatizo mbalimbali kwenye mwili wako, naona leo yakiondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yote ambayo umepitia, changamoto zote ambazo umepitia, vikwazo vyote ambavyo umepitia, leo naona nuru kuu imekuangazia kwenye maisha yako. Lazima tufikie hatua tuamini kwamba Yesu Kristo ndo nuru ya ulimwengu. Tuondoe mashaka ndani ya moyo wetu, tuondoe fikra ndani ya fikra zetu. Kila chochote ambacho kinatupa mashaka, hofu na wasiwasi juu ya Yesu Kristo, kiondoe haraka sana kama unataka uanze kuona muujiza kwenye maisha yako. Umeteseka muda mrefu, umehangaika muda mrefu, umesumbuka muda mrefu, lakini leo nuru kuu imekujia na giza kuu limefutika kwenye maisha yako. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.